Bitaqwallah. Ibadallah, mara nyingi mwanadamu anayempoteza ni Ibilisi alayhi lana, mpaka ikafikia sababu ya mwanadamu huyu kukosana na Mola wake mlezi, ikawa sababu ya kwenda kuingia katika shimo la moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba viumbe vyake tena ikawa viumbe hawa hapa majina yao ndio watakuwa mabilisi. Huyu kiumbe jina hili kalipata kwa jeuri zake na kiburi chake, na yoyote atakayefanana vitendo vyake na huyu kiumbe, na yeye atakuwa Ibilisi. Subhanahu wa ta'ala anasema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu imempitia kipindi kirefu sana duniani, hakuwa ni kiumbe chenye kutajwa, hakuwa ni kiumbe chenye kukumbukwa. Miaka mingi sana mwanadamu imempitia. Watawala katika dunia hii walikuwa ni majini, lakini Mwenyezi Mungu aliwaondoa kwa vile walikuwa wanafanya kiburi katika hii ardhi na kuleta jeuri. Mwenyezi Mungu akawashusha malaika kuja kuwapiga vita hawa majini. Baada ya kumaliza vita, katika pita pita yao malaika wakakiokota kitoto kidogo cha kijini wakakichukua mbinguni, kwa vile hakikuhusika na kumwaga damu wala kufanya ufisadi. Jini yule akawa anashughulika pamoja na malaika kule mbinguni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiumbe huyu alikuja badilika, ilikuja badilika imani yake Mwenyezi Mungu alipokuja toa agizo kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alipoambia Mwenyezi Mungu, nataka kuumba kiumbe ambaye atakuwa ni kiongozi ardhini, nataka kuumba kiumbe ambaye atakuwa khalifa katika ardhi. Huyu kiumbe imani yake ikabadilika, ikaja ikazidi imani yake kubadilika. Mwenyezi Mungu aliposema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajada almalaikatu illa iblis. Imani ya huyu kiumbe ilikuja badilika zaidi Mwenyezi Mungu alipotoa agizo kuambia malaika, enyi malaika nye msujudieni Nabii Adam. Malaika wote wakasujudi isipokuwa huyu Ibilisi. Mwenyezi Mungu hakutaka kumfukuza tu katika rehema zake huyu kiumbe, lakini kwanza alimuuliza, ma manaka alla tasjuda idh amartuka, kitu gani kilichokuzuia usisujudu na mimi nishakuamrisha ufanye hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza Ibilisi. Ibilisi akajibu kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko Adam kwa sababu mimi umeniumba kwa moto, Adam umemuumba kwa udongo. Kwa hiyo Ibilisi ubora wake aliuona yeye kwa vile ameumba kwa moto, Adamu ameumba kwa udongo. Akasema kwa hiyo siwezi kumsujudia kiumbe ambaye umemuumba kwa udongo. Tokea hapo Mwenyezi Mungu akamfukuza Ibilisi katika rehema zake. Mwenyewe anasema qala khruj minha, akamwambia toka katika rehema za Mwenyezi Mungu. Laman ittaba'aka minhum, na yule yoyote atakayekufuata katika kizazi cha Adam, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitakupekeni motoni nyote, sitajali huyu nani, yoyote vitendo vyake vikifanana na vitendo vya huyu bwana ataingizwa pamoja naye katika moto wa Jahannam. Ibadallah, huyu kiumbe Mwenyezi Mungu amemlaani Subhanahu wa Ta'ala, anasema laanahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemlaani huyu Ibilisi. Waqala, na akasema baada ya kulaaniwa, la atakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitajitengea fungu maalum katika waja wako hawa. Si unaona bora umewaita makhalifa, basi nitajitengea fungu maalum katika waja wako hawa. Utakuwa una wako na mimi nitakuwa na wangu mwenyewe na kutosha. Wala udhillannahum, Ibilisi anaapa, anasema tena, wallahi nitawapoteza hawa, wala umanniyannahum, na nitawajaza matumaini ya uongo ambayo mimi mwenyewe siwatekelezei. Utamkuta mtu ana matumaini ya miaka 50 mbele, wakati hajui hata kama kesho kama atafika. Wala umanniyannahum, tena wallahi nitawajaza matumaini ya uongo hawa, wala amurannahum, tena nitawaamrisha, fala yubatikunna adhana al-an'am, watafika kukata au kutoboa masikio ya wanyama kwa itikadi za ushirikina. Wala amurannahum, tena wallahi, Ibilisi anaendelea kusema, wala amurannahum, tena wallahi nitawaamrisha hawa, fala yughayyirunna khalqa Allah, watafika kulibadilisha jumbile la Mwenyezi Mungu, watafika kuibadilisha dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya maneno hayo yote ya Ibilisi, Mwenyezi Mungu anasema waman yattakhidhi shaitana waliya. Mwenyezi Mungu anasema waman yattakhidhi shaitana waliyan. Kwa hiyo anayezini azini, anayeiba aibe, anayeoa wanaume weziwe aoe. Waman yattakhidhi shaitana waliya, yoyote atakayemfanya shaitani kuwa ni kiongozi wake, atakayemfanya shaitani kuwa ni mtawala wa mambo yake, fakad khasira khusrana mubina, itakuwa amepata hasara ya wazi. Hasara yake haikujificha, hasara yake iko wazi, kila mtu anaiona. Ibadallah, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin karim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa thabbatni wa iyyakum ala siratin mustaqim.
Inshallah atuzalie afya hiyo, tuendelee na juma za mbele zifuatazo. Bila shaka tumemsikia khatibu jinsi gani anavyozungumza kutokana na urafiki. Nani awe rafiki yako hapa duniani ili aweze mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwa na wewe, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqun, marafiki siku ya kiyama wao kwa wao watafanyiana uadui, isipokuwa urafiki wale ambao wamefanya hali ya kwamba ni wacha Mungu, kwa sababu shetani kazi yake hapa duniani, Mwenyezi Mungu anatuambia kamathali shaitan idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kazi yake kupoteza watu tu, lakini mwisho wa habari anasema mimi bana niko mbali na wewe kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuelewe kwamba shetani ni kitendo kibaya mno, maanake ni kiumbe mbaya. Alikuwa ni jini, lakini baada ya kutoka ndani ya rehema za Allah akabadilishwa jina, akabadilishwa jina akawa ni shetani. Kama mimi na wewe unakuwa Muislamu, ukiachana na dini unaitwa kafiri. Kwa na yeye ni jini, akiacha dini anaitwa nani? Anaitwa shetani. Na shetani ameweka sehemu mbili. Kuna shetani ambaye anatokana na yule ambaye ni jini ambaye Mwenyezi Mungu kamuumba, alafu kuna shetani wa kimwana Adamu. Huyu ni mkorofi zaidi, ambaye rafiki yake ni huyu shetani wa kimaumbile ambaye ni moto. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuwa tayari katika maisha yako ili ujiwekee maisha bora siku ya Kiyama, ufike sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuandalia kwa rehema yake. Kinyume na hivyo utafika sehemu mbaya kabisa. Najua kwamba jambo hilo lipo, wala sio mzaha, sio kwamba ni habari tu za watu fulani, bali kitu hicho kipo. Mwenyezi Mungu ametupa mifano hai hapa hapa duniani ili tuweze kujiwekea akiba na kujua kwamba jambo hili linakuja. Pepo na moto ni kitu cha wajibu kwa mwanadamu. Ima ataingia peponi, ima ataingia motoni. Utaingia peponi kupitia rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaingia katika moto wa Jahannam kwa sababu ya uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ili apate sifa uadilifu, amwingize asi motoni. Mwenyezi Mungu awe na sifa ya rehema, amwingize peponi yule ambaye ametaka kurehemewa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao watakaoingia katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ndugu zetu wagonjwa, wengine wameshafariki, wengine wana haja mbalimbali.
Someni Qul Allahu tatu, Alam Nashrah moja, na tumswalie Mtume mara tatu. Kila mmoja atie nia kwa kile ambacho kinamkwaza, na vile vile anuilie kwamba ni sadaka kwa wale ambao wagonjwa, iwe ni sababu ya shifa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tumeteremsha Qur'ani kuwa ni ponyo kwenu. Lakini nani? Wale ambao wana imani nayo, kwa sababu tu kuna wengine hawana imani na Qur'ani. Kwa kama huna imani na Qur'ani, elewa kwamba haikupozi. Lakini Qur'ani imeanza kuwa ni ponyo kwa Muhammad ibn Abdullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa, wanga hujaanza leo. Maana walikuweko kina Labid ibn al-Asam wakamroga sallallahu alaihi wasallam, wakamwekea ubaya mzito mpaka ikawa hawezi kusimama. Alipo ndipo hapo hapo viungo vimefungwa. Akaja Jibril na Mikail, mmoja kaka kichwani, mmoja miguuni, wakaanza kuulizana, Muhammad ana nini? Anasema huyu ana sihiri imetengenezwa na fulani, iko sehemu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushiwa mauidhatain, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad, na nyingine bi rabbin nas. Hii baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma aya 11 hizi, sura moja na aya 5 na moja ina 6, viungo vyake vikawa ni vizima, akanyanyuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiacha hii mpaka afika kabrini. Alikuwa akipanda katika kitanda chake. Mtume kitanda chake ilikuwa ni shaga, sitegemee kwamba alikuwa na super bank imetengenezwa kwa mti gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa katika shaga lake, alikuwa ananyanyua mikono yake, anafanya kama hivi, anasoma mbili hizi, baadaye anafanya kama kupuliza mpulizo ambao unachechea zamate, alafu anajiosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hakuna manga, hakuna nani hamfikii. Lakini wewe mwenyewe unasoma, una imani na Qur'an, huko kabisa. Kwa hiyo kuwa na yaqeen kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba kwako ni ponyo hapa duniani, kwako ni sheria hapa duniani, kwako ni kila kitu, kwa sababu Qur'an imekuja kukuwekea wewe maisha yako masaa 24, ikupe mwelekezo, hakuna chengine baada ya Qur'an. Ndipo nakutia tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kushuka Qur'ani mpaka hii leo Qur'ani haijatiwa mkono, lakini nakutia kila nchi, kila rais anayekuja anakuambia ninabadilisha katiba hii kwa sababu aliyepita alikuwa hana maendeleo, anaweka katiba yake. Kuna nani katika Qur'ani badilisha? Hakuna. Hii maana Qur'ani haibadilishwi mpaka kiyama. Kwa Qur'ani itabakia kuwa ni katiba yetu sahihi. Lazima Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa kupitia Qur'ani. Kwa hiyo ole wako kama umekimbia Qur'ani. Kuna watu wengine hata msahafu nyumbani hawana, na yule ambaye ana msahafu tangu mwaka ambaye kagaiwa ni msahafu, kwa sababu kununua shilingi 5,000, 6, 7, 10 pia hawezi. Kwa hiyo kuna mtu katokea akamgaia yule msahafu, umetungikwa ukawekwa juu ya chanja mpaka leo, kila mdudu kaonyea msahafu, alafu wewe ndiye Muislamu. Ndipo wanakutia Wazanzibari tuko ndani ya aibu kubwa sana. Tukenda katika khitma wengi tunanong'ona, lakini hebu napiga kofi shekhe, ambia shekhe uko aya gani hapo? Subutu. Sasa hili ni tatizo, na ndio maana nakutia tunazinguana, tunasomeana. Lakini kwa nini Qur'ani haipandi? Kwa sababu ndani ya ndimi zetu hatumo kabisa. Unasoma Qur'ani udhu pia huna. Unasoma Qur'ani manake wewe ni mtu tu, unajalia sasa na gazeti, huna hamu na Qur'ani, huna bashasha na Qur'ani, huna chochote na Qur'ani. Elewa kwamba Qur'ani itabakia kwetu ni hoja, na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anayesimamisha Qur'ani inatushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Mola wake, e Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wamekimbia Qur'ani. Je, tumo tukimbia Qur'ani. Qur'ani hatuna haja nayo Wazanzibar. Maana yake Qur'ani hatuolei, Qur'ani hatuhukumiani, Qur'ani hakuna chochote ambacho kinatufaa katika Qur'ani, bali sisi tupo tu ni watu. Elewa hili ni jukumu na kila mmoja ataulizwa kiupande wake. Usimtegemee mtu fulani kwa sababu yeye amesema kwamba hukumu zake hukumu hii, alafu wewe ukajiachia ukazini. Imamu khatibu anatuambia kuna watu kumbe wanaume pia na wana kuku hafanyi hivyo, lakini wanadamu wanafanya vituko kama hivi. Ummati Muhammad, ummati Muhammad, ole wetu. Al-Fatiha.